Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media Channel, karibu popote pale ambako unatazama taarifa mbalimbali kupitia channel hii. Mhabarishaji ni official Rose D kama ilivyo kawaida. Huja subscribe, karibu sana kwa ajili ya kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Tumwangazie Mange Kimambi bwana, yeye kaumbuka Wema mjamzito, video za vuja, awajibu waliokuwa wanamtukana na kumuita mgumba wa taifa. Najua hujafahamu kwa undani, lakini karibu nikuhabarishe. Hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo imetembea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii toka siku ya jana mpaka hii leo, ikiwa ni video clip ambayo ilivuja ikimuonyesha bidada Wema Sepetu, unaweza kumuita Tanzania Sweetheart, katika hospitali akiwa na mpenzi wake bwana mkubwa Whozu. Bana, katika hii video Wema anaonekana akichukuliwa vipimo vya ultrasound, akichunguzwa tumboni. Na katika vipimo hivyo vimeonyesha ndani ya tumbo la mwanadada Wema Sepetu kuna ujauzito, yaani Wema kabeba mtoto kwenye tumbo lake. So kiukweli kufuatia video clip hii imekuwa kama surprise kwa mashabiki wa mwanadada Wema na hata watu wake wa karibu. Lakini pia hata kwa upande wake Wema mwenyewe ni kama muujiza, maana kiukweli mwanadada huyo alikuwa amekwisha kujikatia tamaa kabisa. Kuna kipindi aliwahi kusema kuwa ameshakata tamaa swala la yeye kupata mtoto, so huenda Mungu amemwandikia hili, lakini ya Mungu mengi bwana. Wema sasa hivi ni mama kijacho. Sasa swala hili mtazamaji, hata ukimwambia mtoto mdogo kuwa Wema ni mjamzito atashangaa sana, maana ni muda mrefu sana Wema amekuwa akiteseka kuhusiana na swala zima la kupata mtoto, mpaka watu wakamtukana na kumtungia jina kwamba ni mgumba wa taifa. Lakini pia wengi walitoa maneno kwamba ni kwa sababu alitoa mimba nyingi, that was hapati mtoto na mambo kama hayo. Sasa kiukweli Mungu ametenda kwake. Wapo ambao mpaka sasa hawaamini wakidai kuwa huenda ni kiki tu, maana hii sio mara ya kwanza Wema kuzushiwa kwamba ni mjamzito, alafu baadaye tunamuona kabisa yuko sawa, hamna kitu kama hicho cha mimba. Sasa kama ni kweli, wengi wanasema kwamba kama ni kweli anayo mimba kama ambavyo hiyo video Wema ameonekana akiwa na furaha sana, like kama anawajibu fulani hivi wale waliokuwa wakimuita mgumba wa taifa, basi uwezo wa Mungu ni mkubwa sana, wengi wameweza kusema hivyo. Lakini pia mashabiki zake ambao wao wameanza kuamini wamemtumia ujumbe mzito mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi kufuatia tukio hili la miujiza la mwanadada Wema kutoka kwa mpenzi wake Whozu, kuwa alisema hatapata mtoto hata iweje, na katokea amepata mtoto. Mange anakuambia yeye atarudi nchini Tanzania kwa miguu. Sasa tayari bwana kabeba ujauzito mwanadada Wema Sepetu. So ujumbe umetumwa kwa Mange kwamba ajiandae kurudi Tanzania kwa miguu, maana soon anaenda kuzaa. Hili ni kama fundisho kwenye maisha ya binadamu kwamba hupaswi kumkatia mtu tamaa hata siku moja. Kiukweli hongera sana kwa mwanadada Wema Sepetu, Mungu amjalie ajifungue salama ili maadui zake basi wazidi kuumia. Hiyo ni maneno pia ambayo tumeona katika baadhi ya maoni, wengi wakiendelea kupongeza na mambo kama hizo. Mtazamaji, endelea kudondosha maoni yako ambaye umetazama taarifa hii. Unaamini kwamba kweli Wema ni mjamzito ama ni kiki tu kama ambavyo wengine wamedai kwamba inawezekana ni kiki? Tuandikie kwenye comment section, wakati mwingine tutaangazia. Bye bye.